Receive immediate attention and care.
Viongozi wa makanisa ya Kipentekoste kwa mara ya kwanza wamejitokeza na kuungana na makasisi wa kanisa Katoliki na lile la Kianglikana kukashifu serikali kwa kile wanachodai ni kukosa kutimiza ahadi serikali iliwaahidi Wakenya. KTN News imepata mkataba wa makubaliano kati ya Rais Ruto na viongozi wa makanisa ya Kipentekoste alipowaahidi ahadi mbalimbali ikiwemo nafasi ya waziri kwenye serikali, haya yakisemekana kuwa huenda ndiyo yanachochea mgogoro ambao umejitokeza. Daniel Kariuki anaarifu kuhusiana na mkataba huu uliotiwa sahihi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Viongozi wa makanisa ya Pentekote wamejitokeza na kukashifu serikali kwa kile ambacho wamedai ni kukosa kuwajibika kwenye ahadi walizozitoa.
We wish to applaud at the gesture of the Catholic Church, one of leading the way in calling out the Kenya Kwanza coalition government over the atrocities it has been committing against the people of this country.
Baadhi ya maovu wanayonyoshea serikali lawama ni utekaji nyara ambao umekuwa ukigonga vichwa vya habari. Viongozi hao wataka serikali kujitokeza kuhusu swala hili.
Kenyans want to move on as a nation where everyone is respected for who and what they are.
Hata hivyo, matamshi ya viongozi hawa yanajiri wakati ambapo KTN imepata makubaliano ya makanisa ya Kievangelisti na Pentekote na Rais William Ruto mwaka 2022 ambapo aliafikia makubaliano matano ili kusaidia kuunda serikali. Makubaliano haya yakiashiria kanisa lilivyohusika kwenye siasa za mwaka 2022. Kwenye mkataba huo wa tarehe 5 Mei mwaka 2022, iwapo Rais William Ruto angeunda serikali, basi wangetoa hakikisho kwa kanisa kwa kubuniwa kwa nafasi ya waziri, Wizara ya Maadili na Masuala ya Ukristo itakayoongozwa na kiongozi wa kanisa. Kanisa lingehusishwa kwenye serikali kwa kuteuliwa kwa nafasi za bunge la kitaifa, seneti na mabunge ya kaunti, nafasi za mawaziri, balozi, bodi na kamati mbalimbali za kitaifa na kwenye kaunti, na kutambuliwa kwa wachungaji wa Kipentekote kama wahusika wakuu serikalini. La nne likiwa ni msamaha wa kodi wa kuwezesha kuondolewa kwa malipo ya vyeti vya ndoa, mikutano ya kanisa viwanjani na kuwezesha msamaha wa kodi kwa vitu vinavyoagizwa na miradi ya kanisa inayoendelea, na vilevile kuundwa kwa chama cha ushirika cha wachungaji. Kwa upande wao, wachungaji walikuwa na kibarua cha kusaidia serikali katika elimu ya uraia, kusaidia katika ushauri na mwelekeo wa kiroho na kuandaa siku ya maombi nchini. Mkataba huo ukitiwa sahihi na Rais William Ruto, mkewe naibu rais aliyeondoka Rigathi Gachagua, Pastor Dorcas, Kasisi Daniel Kabono kama mwenyekiti na Kasisi Jeffrey Gichuki, huku Kasisi Pius Moiro akiwa shahidi. Juhudi zetu kupata ripoti kuhusu mkataba huu ziliambulia patupu baada ya wahusika haswa kwenye ikulu kudai kuwa mkataba huo haukuwa halali. Baadhi wamedai kuwa huenda mkataba huu ndio unawakera wachungaji ambao wamekuwa wakifokea serikali kwa siku za hivi karibuni. Daniel Kariuki, KTN News.